Askari.
Yes, chifu.
Mpelekeni selo huyu bibi. Hakikisheni mnambana hadi atoe kinyesi. Asiposema mmalizeni kabisa.
Msinshike nyie.
Mshikeni kisawasawa.
Wewe mbona unanipiga? Hota tena nemia ui, nani kanipiga?
Manyuzi walahi. Kasri ya Hamdala Kiuno imevamiwa. Kasri ya Hamdala Kiuno imevamiwa. Ni nani anamtia makofi mke wangu Karaba, malikia wa kasri ya Hamdala Kiuno? Ni nani huyo?
Ui.
Tuliza jazba mke wangu. Askari.
Yes, chifu.
Ni nani kampiga malikia?
Hatujamuona chifu.
Sisi hatujui chifu.
Kwa nini msijue? Nyie kazi yenu ni nini?
Kulinda chifu.
Sasa mmeshindwaje kumchukulia uangalifu malikia analamba makofi live bila chenga? Nyie kazi yenu ni kula miogo pamoja na magimbi kutoka kwenye kasri ya Hamdala Kiuno. Mabwabwa nyie.
Tusamehe chifu.
Samahani. Mke wangu Malikia Karaba, unajisikiaje kwa sasa?
Chifu.
Bado najisikia kinyemulo nyemulo, siko sawa mume wangu.
Sasa ni nani huyu aliyempiga mke wako?
Na mijikofi yake inauma kweli kweli mume wangu, kama nimewekewa kitu cha moto shavuni.
Pole sana mke wangu Karaba. Mimi nadhani utakuwa sawa tu, wala usiwe na wasiwasi. Hapa kilichobaki ni kutalaula. Ni nani ambaye atakuwa amefanya huu nyabumbu?
Hilo sio swala la kuuliza mme wangu, Chifu Hamdala Kiuno. Hakuna mwingine zaidi ya huyu bibi mwenye sura mpintuko kama mfuko wa uzazi. Huyu huyu bibi uliyemkamata ndiye aliyenitia makofi hapa.
Hii ni maajabu, hadi nimeanza kuogopa Hamdala Kiuno. Haya ni maajabu kweli kweli. Huyu bibi anaonekana ni nyampila, tena nyabumbu la enzi na enzi. Sasa tunafanya nini mke wangu Karaba?
Chifu, hili sio jambo la kushauriana tena. Swala ni amalizwe tu huyu bibi.
Siwezi kumaliza kabla hajasema yuko wapi mjomba wangu Shemtoi.
Kwa hiyo asiposema utamwacha hai?
Nitamaliza ila sio sasa, hadi atakaponiambia yuko wapi mjomba wangu Shemtoi.
Hamdala, chifu katika kasri hii ya Hamdala Kiuno, hivi we hauogopi?
Niogope nini sasa?
Bibi nyanyi ndo hili la enzi na enzi, tena zumbukuku la kupitiliza. Kama ulivyoona hapa advertise. Nimelambwa makofi live bila chenga ya hewani hewani. Sasa wewe Hamdala Kiuno, mi hapa nitavumilia haya makofi hadi lini?
Karaba mke wangu, utanisamehe kwa kweli. Siwezi kummaliza huyu bibi pasi na kuniambia yuko wapi mjomba wangu Shemtoi, kwa maana Shemtoi damu yangu mimi, tena ndio mwanaume wa pekee ninayemtegemea hapa kwenye kasri hii ya Hamdala Kiuno. Yeye ndio chifu mtarajiwa. Siwezi kummaliza huyu bibi hadi nijue alipo Shemtoi.
Sawa, mi hapa sikatai. Haya, nakuuliza na wewe swali langu. Hii mitofyeko ya makofi ya hewani hewani, mi nitaivumilia hadi lini?
Wahenga walisema mvumilivu hula mbivu.
Hivi kumbe we hapo Hamdala bwabwa eh? Unataka mi nivumilie nile mbivu, mbivu za makofi, hizo mbivu za nyokwe?
Usinitusi Karaba.
Acha nkutusi tu kwa sababu we hapo pila. Unataka kufuga jitu ili linitie makofi mimi kila siku?
Karaba, mimi ni chifu na isitoshe mimi ni mume wako. Usinitusi.
Na kutusi wewe kibatari tu mlamba mwiko. Hota tena neni ui, umenitonesha kwenye kidonda. Umenitonesha kwenye kidonda Hamdala Kiuno.
Umelitaka hilo bwabwa we, ndio uniheshimu. Mimi ni mumeo na isitoshe mimi ni chifu katika kasri hii ya Hamdala Kiuno. Niheshimu wewe.
Tangu nizaliwe Karaba mimi Cheupe Mangala, sijawahi kuona chifu bwabwa kama wewe, bila kupitiliza. Humjali mkeo, hujali hisia za mkeo. Wewe unampenda sana Shemtoi kuliko mkeo, si ndio? Unanitumbulia mimacho mimi kama umeminywa kwenye vitunza mbegu. Sasa kwa taarifa yako, wewe si unampenda sana Shemtoi, mjomba wako. Sasa mimi siwezi kuvumilia haya makofi ya hewani. Naondoka kwenye hii kasri.
Karaba mke wangu, rudi.
We unanitaka? Mimi siwezi kurudi hadi utakapomaliza huyo bibi.
Sasa Karaba mama, mimi nitaichapa ya nani?
Ichape ya Shemtoi, si ndio unayempenda?
Kunyangisi. Huyu dogo, huyu dogo.
Kadivangula kona sio kadivangula.
Huyu dogo, huyu dogo.
Kadivangula kona sio kadivangula.
Huyu dogo.
Kadivangula kona sio kadivangula.
Huyu dogo.
Kadivangula kona sio kadivangula. Mkulu, mazingira tayari nishayaandaa saiti.
Tawile.
Tunaweza kwenda kuanza shughuli
bila kupoteza muda. Kafara togwa mdondole tokwentokwe maandazi kupitiliza mlenda wa kigogo ndebwa fyatuka.
Niacheni washikaji, mnanipeleka wapi?
We.
Tukuache kwa shepu gani? Fyatuka.
Kunyangishi.
Wache weusi eh? Wache weusi eh? Hakuna cha kusubiri hapa sasa. Tuelekee machinjioni.
Mkulu, lakini unaionaje hali ya ukiuti ya bwana mdogo Kafara?
Unamaanisha nini Bi Kachala?
Yaani namaanisha hali ya umaandazi.
Bila shaka bwana mdogo ni maandazi, tena matumbua mdweko kupitiliza, na itakuwa ndo kafara yetu ya kwanza tutakayoitoa tukiwa tumerelaksi.
Kafara ya maana kabisa hii Mkulu, na uzuri wake tunaitoa wakati mwezi ukiwa mchanga. Itakuwa ni kafara yenye nguvu kuliko zote tulizozitoa.
Swadakta kabisa, swadakta.
Jamani, hatuna muda wa kupoteza. Kafara tayari iko saiti. Nadhani kuna mtu anakuja hapa kilingeni. Ni nani huyu?
Karaba, timu imeongezeka sasa.
Vipi Karaba, kuna mpya?
Ndiyo, zipo Mkulu, zipo. Nimemsingizia kesi yule bibi ambaye alikuwa anachukua taarifa zenu huku na kumpelekea chifu Hamdala Kiuno. Amekamatwa na kuwekwa selo. Nilikuwa natamani wammalize kabisa, lakini chifu amegoma. Chifu naye bwabwa sana huyo. Natamani siku moja nikutane naye uso kwa uso. Ni hapa natamani nikutane na huyo bibi anayejaribu kuzibwabwaja siri zetu kwa chifu Hamdala Kiuno.
Yote hayo yatatimia, na tuanze na hili la kutoa kafara, halafu lingine litafuata. Timu imeongezeka sasa, nadhani hatuna muda wa kupoteza. Twendeni tukatoe kafara.
Mkulu, sisi tutaonekana ni kina Aisha mautamu kiasi gani? Mtu moya, mtu mbili, mtu tatu, mtu nne, mtu tano, wote kwenda kutoa kafara ya maandazi mmoja yule ndebwa. Nadhani hakuna haja ya kwenda wote sisi, mtu mmoja anatosha tu Mkulu.
Swadakta kabisa. Mtu mmoja anatosha kabisa.
Hakuna haja ya Swadakta, aondoke mmoja au wawili, sisi wengine tuandae masufuria ya supu.
Kwenda sote.
Sasa ni nani ataenda kumaliza hii kazi?
Acha niende mimi, maana kitambo sana sijafilimba ulembe. Acha nikamalize kazi.
Jike la miraba mitatu, jike jitu mwitu msituni, jike lenye sura mkaango, Bikachala. Bila shaka mimi nakuruhusu, nenda kamalize kazi.
Sawa Mkulu. Bikachala kazae, Bikachala.
Kaza kishundu,
Kaza kishundu, kaza
Homame,
kaza kishundu,
kishundu, kaza kishundu.
homame.
Nondo,
Abe Nondo, usitike hivyo mwanangu.
Nondo we, andaa sufuria la supu.
Tawile mkulu.
Vipi kuhusu Asumani Kwicho? Nondo mwanangu, hivi we kichwa chako kina minyoo ya aina gani? Umeambiwa na Mkulu uandae sufuria la supu. Asumani Kwicho wa nini tena? Siku ambayo Asumani Kwicho atapata adhabu na dhuruba mbele ya macho yangu, hiyo siku nitakuwa na furaha sana mimi Nondo.
Najua, mimi najua kitwango kilichokupata kwa Athumani Kwicho ndicho kinachokudrive kisaikolojia. Muda wote tu unatamani Athumani Kwicho umuone akiwa katika matatizo. Toa shaka Nondo, mimi nipo na hilo swala nimeliweka kiporo. Lazima Athumani Kwicho akione cha mtemakuni.
Nondo, na mimi nikutoe wasiwasi, nikiwa kama mmoja wa timu hii ya wachawi weusi, nitashirikiana na nyie bega kwa bega katika swala la kulipiza kisasi. Tuhakikishe huyo Athumani Kwicho tunamtoa kizazi.
Ila wewe mweupe tu.
Weupe sio shida Nondo, mimi niko tayari kujipaka hata tope, ili mradi tu nifanane na nyie. Hii timu nimeipenda. Labda upake tope, maana hiyo rangi imekaa kisaliti.
Hakuna haja ya kupaka tope. Rangi ya mtume hiyo mi naitaka.
Haya ni maajabu. Machinjio ni haya au mengine? Kafara iko wapi? Mbona haonekani huyo kafara? We kafara mlamba mwiko. Kafara sijui atakuwa amekwenda wapi. Hata hivyo haiwezekani. Kafara ikishaletwa kwenye eneo la machinjioni haitakuwa na uwezo wowote wa kuondoka. Sasa huyu imekuwaje? Haya ni maajabu. We kafara, we kafara, we umeenda wapi? Manyuzi, kafara, kafara haipo.